Hukumu ya mwanamume ambaye anakwenda haja ndogo kwa kusimama, na ilhali asema kwamba yeye amewahi kusikia hadithi ya Mtume sallam yenye munasaba na hili.
Naam, kwa kusimama. Naam. Naam. Barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-aslu biduni udhrin ayabula ar-rajulu wa huwa jalisun. Asili katika sheria ni kwamba ikiwa hakuna dharura, basi ni lazima anayekwenda haja ndogo achutame chini, maana amekaa kitako chini, kwa maana amechutama. Hiyo ndio asili katika sheria ilivyo. Na vile vile katika hadithi ambayo kaisikia huyo bwana, taban hiyo hadithi imo katika vitabu vya hadithi sahihi, lakini hadithi hiyo maulama wametia illa, ni hadithi ambayo haikuthibiti. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ata ila sibatati qaumin fabala qa'iman, alikwenda Mtume sallallahu katika sehemu hivi, katika shamba ya watu au eneo la watu hivi, akakojoa hali ya kuwa amesimama. Taban hadithi hiyo ina illa nyingi, haikuthibiti, uthibitisho ulikuwa ni uhakika. Bali juu ya hayo ikikadiriwa, mathalan tukichukulia kwamba imethibiti, basi itakuwa ni katika hali ya kuwa alifanya vile katika hali ya dharura, si katika hali ya kawaida. Mfano hayo hadithi ya kunywa maji Mtume sallallahu hali ya kuwa amesimama wima, amekunywa Zamzam kasimama Mtume sallallahu katika hija yake au katika umra yake. Asili ya kunywa maji ni lazima mtu anywe maji hali ya kuwa amekaa kitako, yani katika hali ya kuwepo izdiham, ule mchanganyiko wa watu na wingi wa watu na msongamano wa watu, alikunywa maji ya Zamzam hali ya kuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya dharura, si katika hali ya kawaida. Kwa hivyo na hii vile vile kwamba haiwezekani katika adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na khuluqi zake zilizofiwa nazo, wa innaka la ala khuluqin adhim, haiwezekani katika tabia kama zile njema aende haja Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amesimama. Wakati yeye huyo huyo kabainisha kwamba kuna adhabu nyingi katika kaburi zitawafika watu makaburini mwao kwa sababu ya kuwa hawajiweki mbali na kujisafisha na mkojo katika hali ya kukidhi kwao haja. Pia juu ya hayo hadithi ilikuwa ni hoja katika hayo, si hadithi hii, ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema man haddathakum bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu fa innahu ma kana yabulu illa jalisan. Amesema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ya kwamba atakayekuhadithieni ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikojoa hali ya kuwa amesimama wima, basi msimsadikishi, msimwamini huyo mtu. Alikuwa yeye haendi haja ndogo isipokuwa katika hali ya kuwa amekaa kitako. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika sunna ilivyo, japokuwa pia katika madhhabi ya Hanbali wanaona kwamba hii ni katika sunna kukojoa mtu kasimama, jambo la ajabu sana. Hili si jambo la sunna. Sunna ni kwamba akojoe mtu hali ya kuwa amechutama chini. Hiyo ndio sunna ilivyo. Ikiwa alifanya Mtume kwa dharura, hiyo ni hali ya dharura, na dharura kwa kiwango chake, si katika hali ya kawaida. Kwa hivyo sunna ni kwamba mtu asikojoe kasimama, bali ende haja ndogo hali ya kuwa amekaa kitako, na hiyo ndio stara kwake zaidi, na ndio kuwekwa mbali na ile hali ya kuchafuka mwili na kuingiwa najis katika mwili na nguo zake. Kwa hivyo hiyo ndio sunna sahihi. Wallahu ta'ala a'lam.